الرجيم. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. فلذلك فدع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. صدق الله العظيم.
Shukran, jazakallahu khair. Mungu awazidishie na awajalie watoto wetu wawe ni wenye kuiweka Qur'an ndani ya vifua vyao na waweze kutekeleza na kufanya kazi inshallah. Inshallah ingia sehemu ya pili, nao ni sehemu ya mazungumzaji inshallah. Tafadhali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نعم المولى ونعم النصير، والصلاة والسلام على النبي الذي لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. يقول تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة إن العزة لله جميعا. صدق الله العلي العظيم. أما بعد، أخوة الكرام، kama ilivyotajwa, tazungumzia sehemu ya kwanza ya hii darsa juu ya Asham, aqru dar al-Islam. Sham ndio kitovu cha nyumba ya Uislamu au serikali ya Uislamu. Ikhwata alkiram, metanguliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akisema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya min duni almu'minin, wale ambao kwamba wanakuwa ni wenye kujenga ukaribu na usuhuba kwa wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala pasi na waumini, na wanafanya hilo katika kujenga kwa wao izza na utukufu. Na Allah subhanahu wa ta'ala endelea na kusema yabtaghuna indahum al-izza, kwani wao wanakuwa ni wenye kutafuta izza, wanakuwa ni wenye kutafuta utukufu kwa wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal izzata lillahi jami'a, basi hakika ya utukufu wote uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata alkiram, izza na sharaf ni jambo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na hupatikana vile vile peke yake katika kushikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukiwa katika mada ya kuzungumzia sifa na fadhila ya ardhi ya Sham ambayo kwamba yakusanya ndani yake Syria, yakusanya ndani yake sehemu za Jordan, Palestine, sehemu za Lebanon na hata katika baadhi ya sehemu za Iraq na Turkia vile vile. Tutakuwa ni wenye kutaja namna au njia ambayo kwamba sehemu na miji hupata izza na sharaf, kwa sababu hapa tuzungumzia sehemu aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa sehemu kama hii ina sifa kadha wa kadha, akawa ni yenye kuiungamanisha na Uislamu, na chochote ambacho kwamba kimesifiwa kushikamanishwa na Uislamu ni kitu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekipatia rifaa, amekipatia cheo, iwe ni watu aina fulani. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala yawataja katika kitabu chake Muhajirin na Ansar. Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia utukufu Muhajirun na Ansar. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja biladu Sham, na ameitaja biladu Sham katika hadithi kadha wa kadha ambayo kwamba tutakuja tutazungumzia mbele. Ama sehemu ya kwanza ni kwa njia gani ardhi au miji huwa ni yenye kupata izza na sharaf. Na sehemu ya pili tutataja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya bishara ambazo kwamba alikuwa ni mwenye kuzitoa, alayhi min rabbina afdalu salawat, juu ya biladu Sham.
Na sehemu ya tatu ambayo kwamba ndiyo muhimu zaidi katika mazungumzo kama haya ni majukumu yetu au nafasi yetu kama umma katika kupokea maneno kama haya. Kuna majukumu yetu katika kupokea bishara na kuna majukumu yetu katika kupokea maonyo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuatuonya juu ya mambo yatakayokuja baadaye. Na vile vile majukumu kama tulivyotaja juu ya bishara ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja zitakuja baadaye, na tumetaja ya kuwa sehemu kama hii ndiyo sehemu muhimu zaidi, kwa sababu hata Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumzia katika visa vya wale waliotangulia, Allah subhanahu wa ta'ala yuataja lile ambalo kwamba la muhimu zaidi kwa haya kuzungumziwa ni kupatikana ibra liulil albab, mazingatio kwa wale ambao kwamba wana akili. Ama utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuambiwa ya kuwa twakutajia habari za wale waliotangulia, kuna linuthabbita bihi fuadak, ili tuwe ni wenye kukikakamanisha kifua chako. Yani huwa si maneno, si mazungumzo ya kupoteza muda au ya watu kusikiliza kisha wakawa wamejawa na habari, yani wanajua tu, bali huwa ni habari ambazo kwamba zina malengo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza twataja ni kwa njia gani, sehemu ya pili twataja katika bishara alizotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya biladu Sham, na sehemu ya tatu twataja ile majukumu yetu katika kupokea maneno kama haya matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba hazungumzi kutokamana na hawa za nafsi zake, in huwa illa wahyun yuha. Ama katika sehemu ya kwanza, ardhi, ikhwata alkiram, hupata utukufu kwa njia ya kwanza kuchaguliwa tu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala azachagua sehemu katika ardhi yake ambayo kwamba ameiumba yeye na akaipatia utukufu. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba miti na akaipatia rifa, tin na zaitun. Allah subhanahu wa ta'ala ardhi yake yeye, lakini ametaja baadhi ya sehemu ya kuwa hizi ni sehemu tukufu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Na Allah subhanahu wa ta'ala Mola wako huumba vile ambavyo kwamba yuataka yeye, kile ambacho kwamba yuataka yeye, na huchagua vile anavyotaka. Tuko ndani ya Rajab na miezi yote ni miezi nidhamu iliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walakin Rajab ni katika miezi mitukufu, Dhulqa'da na Dhulhijja ni katika miezi mitukufu, Muharram ni katika miezi mitukufu. Amechagua yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika nidhamu ya miezi ambayo kwamba ametuwekea yeye. Kwa hiyo ikhwata alkiram, kwa njia kama hii ya kwanza tuliotajwa, jambo kama hili huwa haliwi ni lenye kubadilishwa kwa wema wa waja au waovu katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nitatoa mfano. Angalia, kuna sehemu tatu ni sehemu tukufu. Kuna Baitullahi al-Haram, kuna mji wa Makka ambao kwamba ni mji mtukufu, na kuna Palestine, yani Baitul Maqdis ni ardhi ambayo kwamba ni tukufu, na kuna vile vile Madina Al-Munawwara pia ni katika sehemu tukufu. Nitaeleza tofauti ya baina hizi mbili tuelewe vizuri yale maeneo ambayo kwamba twataja katika njia za biladi kupata utukufu. Kuna Makka na Baitul Maqdis, utukufu wake ni wajadi uliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuwa tukufu tangu zamani, imekuwa tukufu hata chini ya waja ambao kwamba ni waovu na chini ya wanadamu ambao kwamba ni makafiri.
Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah subhanahu wa ta'ala yuwazitaja kwa utukufu mji wa Makka na nyumba yake ya haram ambayo kwamba iko katika mji wa Makka, na Baitul Maqdis ambayo kwamba iko katika Falastini, na Allah subhanahu wa ta'ala akazitaja kwa utukufu min almasjid alharami, katika msikiti ambao kwamba ni mtukufu, ila almasjid alaqsa, mpaka katika msikiti wa Aqsa alladhi barakna haula, ambao kwamba tumebariki pambizo zake. Na Aqsa ikiwa chini ya Manasara, na vile vile Baitullahi al-Haram katika mji wa Makka ikiwa chini ya washirikina wa Makka, na Al-Kaaba ikiwa imezungukwa na masanamu. Kwa hiyo sehemu kama hizi ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezipatia utukufu, hata chini ya waovu, hata zikiwa chini ya nani, utukufu wake wabakia vile vile. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupatiana utukufu katika ardhi yake yeye mwenyewe vile anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa mfano wa ardhi ya Madina ambayo kwamba kwa asili ilikuwa ikiitwa Yathriba, haikuwa ikiitwa Madina Almunawwara, ilikuwa ikiitwa Yathriba. Na Yathriba yatokamana na neno ambalo kwamba yani sifa yake, kuna aya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani la tathriba alaykum al-yawm, yani hakuna wasiwasi, hakuna huzuni kwenu nyinyi leo, yani imefungamanishwa na huzuni huzuni, tabu tabu. Madina ikiitwa Yathriba wakati huo. Na ikhwata alkiram, tuangalie ile njia ambayo kwamba ilifikia mji kama ule kuitwa Madina Almunawwara na ikawa sehemu ambayo kwamba ni tukufu. Swala ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Madina Almunawwara haifanani na swala utakayoswali hapa, ile ina daraja zaidi. Kwa njia ya watu wa Madina ambao kwamba walikuwa ni wenye kusema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuatafuta nusra, yuenda kwa huyu yuaregeshwa, yuenda kwa huyu anakuwa ni mwenye kumregesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuapatana na watu kutoka Yathriba ambao kwamba waambiana baina yao, kuanzia hapa tufuatilizieni kwa makini. Kwa njia hii Madina ndio ilikuwa ni yenye kupata utukufu wake ambao kwamba uko ila qiyam saa, ishatiliwa muhuri katika tarehe. Wakawa ni wenye kusema, jamani, tukimbilieni kumwamini huyu bwana kabla hawajampata kina nani, Mayahudi. Huyu ndiye yule ambaye kwamba habari zake tulikuwa tukizisikia. Madina ilikuwa ni yenye kupata utukufu wake kwa watu kama hawa ambao kwamba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna bainana wa baina ar-rijali mithaqun wa inna saqati'uha, hakika baina yetu na baina ya watu ambao kwamba wamewaacha Madina, yani Mayahudi, kuna makubaliano baina yetu na baina yao, na sisi tutaikata haya makubaliano kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako wewe. Utukufu ulijengwa kwa maneno ya watu kama hawa ambao kwamba katika Badr mmoja wao katika viongozi wao Saad bin Muadh akimwambia, ya Rasulullah, amanna bik, sisi tumekuamini wewe, wasaddaqnak, na tutakusadikisha, washahidna amma jikta bihi huwa alhaq, ya kuwa yale ambayo kwamba umekuja nayo tumeshuhudia kuwa hayo ni haki. Sil habla man shit, funga kamba na umtakaye, muunge ambaye kwamba wamtaka wewe ya Rasulullah. Waqta habla man shit, na umkate yule ambaye kwamba wamtaka wewe ya Rasulullah. Wa khudh min amwalina ma shit, Na uchukue kutokamana na mali yetu kile ambacho kwamba wakitaka wewe, wa atina ma shit, na utupe kile ambacho kwamba wataka wewe ya Rasulullah. Wallahi ma akhadta minna kana ahabbu ilaina mimma tarakt, wallahi sisi twaapa ya kuwa kile ambacho kwamba umekichukua kutoka kwetu ya Rasulullah chapendeza zaidi kuliko kile ambacho kwamba umetuachia. Vitendo na maneno na ukweli wa waja hao wa Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni yenye kugeuza ardhi kama hii ambayo kwamba ilikuwa yaitwa Yathriba mpaka ikawa mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina al-Munawwara, mpaka ikawa yenye kukatazwa kisheria baada ya hapo kuita tena Yathriba, na mpaka leo twautambua kama Madina al-Munawwara. Hii ni tofauti na vile ambavyo kwamba imepitia utukufu wa Makka na Madina. Kumaanisha kwa njia hii sehemu yoyote katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kila waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanayo fursa kuijengea utukufu sehemu kama hii. Yani kwa mfano mji wa Vipingo, lau Waislamu ndani yake watakuwa ni wenye kuinusuru kisawasawa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kusimama nayo, wakawa ni wenye kuifanyia kazi, wakawa ni wenye kutokwa na majasho, hawakuwa ni wenye kupumzika, basi kwa njia hii huweza kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala hata mji wao ukawa mwenye kupata utukufu kama vile ambavyo kwamba ulipewa utukufu mji wa Madina kwa ajili ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu nafasi kama hii walipata Banu Shayban, Banu Kinda, Banu Amir bin Sa'sa, Banu Salim na hawa wote Banu Thaqif, wakawa wenye kumregesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine kwa njia za kiungwana, bwana hili jambo lako hatuliwezi, wengine kwa ujeuri, na baadhi yao wakawa ni wenye kumpura mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Madina, watu wa Yathriba wakati huo ikiwa Yathriba, wakafanya jambo tofauti na wale wengine, ikapelekea mji wao ukawa wenye kupata utukufu kwa yale matendo yao ambayo kwamba walikuwa ni wenye kuyafanya. Tukija katika ardhi ya Sham ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni yenye kuibashiria, akaitaja kwa bishara na akaisifu kwa imani thabiti ya watu wake. Tena hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutaja kwa zama ambazo kwamba fitna itakuwa ni yenye kuzidi, kwa sababu leo Uislamu, ikhwata kiram, katika kupigwa kwake vita, wapigwa vita katika nyanja ambazo kwamba ni za wazi na za kujificha, katika ambazo kwamba ni za kimwili physically na vile vile psychologically, na hawawi ni wenye kupumzika maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hilo. Kwa hiyo ni fitna ambayo kwamba ni kali mno, fitna ambayo kwamba Muislamu kwa Uislamu wake huenda ikawa yuona yuwafanya jambo la sawa, kumbe yuwafanya jambo ambalo kwamba la kimakosa, na yule ambaye kwamba amesimama na la sawa akawa ni mwenye kupigwa vita moja kwa moja. Ikhwata alkiram, kama tulivyotaja ardhi kama hii, ile sehemu ambazo kwamba zahusika ikitajwa biladi ya Sham katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizotaja ndani yake katika kipande cha hadithi kama hii ambayo kwamba amepokea Ahmad na Baihaqi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala wa innal iman hina taqa alfitan bisham, bila shaka hakika ya iman ya kisawa sawa, iman thabiti, wakati itakapozidi fitna, wakati itakapokuwa fitna, na katika riwaya nyingine idha kathuratil fitan, itakapozidi fitna, mitihani, Basi imani ya kisawasawa ni imani ya watu wa Sham. Na katika hadithi vile vile ya Hawala, ambayo kwamba hadithi kama hii ndio yatupelekea katika nukta ya tatu, majukumu yetu. Wa an Ibn Hawala, hadithi ambayo kwamba amepokea Ibn Hawala, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, saasiru al-amru ila an takunu junudan mujannada, jambo litaendelea mpaka itafikia hali kutakuwa na majeshi ambayo kwamba yametayarishwa. Jundum bisham, jeshi katika ardhi ya Sham, wa jundum bil Yaman, na jeshi katika ardhi ya Yaman, wa jundum bil Iraq, na jeshi katika ardhi ya Iraq. Asema Ibn Hawala, na swali kama hili ndiyo maswali ambayo kwamba yatakaniwa tujiulize, au maneno ambayo kwamba yatakaniwa yatukae sisi wakati huzungumziwa bishara. Asema Ibn Hawala, khirli ya Rasulullah, nichagulie ewe mjumbe wa Allah, in adraktu dhalik, lau nitakuwa ni mwenye kupata wakati huo, nichagulie mimi nijiunge na kina nani, niwe sehemu gani? Nataeleza katika kumalizia nukta ya tatu, walakin hadithi yaisha ikisema Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, alaika bisham, jilazimishe na Sham, jilazimishe na Sham, fa innaha khiratullahi min ardi, hakika Sham ni katika sehemu bora zaidi katika ardhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam waliishi katika sehemu mbili kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya kwanza mkusadikisha bila wasiwasi habari watakazopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ikhwatul kiram, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa watu wachache ambao kwamba watu kama hao nadhani yatosheleza sisi ambao kwamba tuko hapa msikitini peke yake, na wakapewa bishara ya kuwa watawala wa Faris na Rum. Faris na Rum yani kama leo utaje Amerika na vile vile utaje Great Britain, na watu ambao kwamba waambiwa ni watu wachache ambao kwamba wafit au ni less au kidogo kuliko ambao kwamba wako hapa katika mkao kama huu. Na ili jambo mpaka Makureshi kama mwenye kuwateza shere nao, lakini wao waliishi baina ya kusadikisha kitu cha kwanza, hawakuwa na wasiwasi na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya pili, waliishi katika kutafuta nafasi yao katika kheri kama hiyo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja. Lau Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kuitaja kheri ambayo kwamba itakuja baadaye, basi wao walikuwa waendea mbio maisha yao ili waipate kheri kama hiyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kuhusu fathi ya Konstantinia, akasema fala ni'ma aljayshu jayshuha wala ni'ma alamiru amiruha. Lakini kuanzia zama za masahaba walikuwa wenye kukimbilia kupata kheri kama hii. Wengine wakazikwa katika kuta, pambizoni mwa kuta za Konstantinia kwa ajili ilikuwa wakikimbilia hiyo bishara, lakini ilitimia baadaye. Kwa hiyo ikhwata kiram, kwetu sisi tunaposikia maneno ambayo kwamba ni bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, na kwa miaka hivi sasa tumekuwa ni wenye kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakirejelewa kwetu sisi. Takunu nubuwata fikum ma sha Allah an takun thumma yarfa'aha Allah idha sha'a yarfa'aha, mpaka mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja thumma takunu khilafatan ala minhaji nubuwa. Je, sisi twajenga hamu katika nafsi zetu kuwa na nafasi katika jambo kama hilo?
Ya kuwa hili jambo alitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam litakuwa, bila shaka litakuwa, na nafasi yangu itakuwa gani katika hilo? Ama huwa twajalia ni maneno na tukasubiri wawe ni wenye kufanya wengine, kana kwamba sisi sio katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyokuwa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim. Ikhwata alkiram, leo hii tumeona kwa miaka na kwa karibia umri wetu wote kuanzia tujifahamu juu ya yale au juu ya ukweli wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ahlu Sham. Tumeona thabati yao dhidi ya mazito na kila aina ya fitna ambayo kwamba imeelekezwa kwa wao. Tumeona kwa wao wakipitia mazito ambayo kwamba wallahi hata imefikia mahali kwa nafsi zetu ile kuangalia tu, uzito wa kuangalia, mtu akafungua video akaangalia yale ambayo kwamba yamepitika leo katika ardhi ya Gaza, katika ardhi ya Palestina ambayo ni katika Sham vile vile. Ikhwata kiram, yafikia sehemu nyoyo ni mzito, zimechoka, mtu hawezi tena. Kaifu kuhusu wale ambao kwamba wayapitia? Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wallahi ikhwata al-kiram, hakuna lingine, wala watu wasizungumze maneno mkawaamini, maneno ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ile imani yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio yawapelekea wao wamepitia yale, na wakawa ni wenye kusubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wa Sham hasatan katika ardhi ya Syria wakawa ni wenye kujitoa wao pamoja na mali zao pamoja na familia zao kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya umma mzima, kwa sababu umma ukitoka, watu wakitoka na kusema ash-sha'b nurid khilafata islamiyya, hazungumzii kuhusu Syria, hajazungumzia kuhusu huria, hajatoka akasema tunataka uhuru wetu. La, ikhwata kiram, wamesema watu wa Sham kwa miaka 13 iliyopita, na wakawa ni wenye kuzungukwa na ulimwengu mzima kwa kila mwenye nguvu, wakawa ni wenye kuhadhilishwa na kufanyiwa vitimbi mpaka na ndugu zao ambao kwamba ni katika ardhi biladi zilizowazunguka biladi za Waislamu, na hawakutoka katika kwenda kuwanusuru katika hali yao ambayo kwamba wamepitia, lakini wakasimama na jambo ambalo kwamba ni la umma mzima, kwa sababu ikitajwa khilafa haizungumziwi kuhusu ardhi fulani, bali yazungumzia hata Muislamu ambaye kwamba yuko Chonyi, hata Muislamu ambaye kwamba yuko Marereni, umma mzima wa Kiislamu na ambaye kwamba yuko China. Wakawa ni wenye kufesi, wakawa wenye kukabiliana na hasira ya maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu mzima. Na tukaona kwa wao ile mifano ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitoa kwa masahaba wake akiwaambia, kana man kana min qablikum, walikuwa katika watu waliopita kabla yenu nyinyi, mtu achanwe kwa shanuo ambalo kwamba ni la chuma, ikafarikisha baina ya ngozi yake na mifupa yake, wala hilo lisiwe lenye kumtoa katika dini yake. Mtu awe ni mwenye kuwekwa chini, akawa ni mwenye kuwekwa katika shimo, na akawa ni mwenye kuwekewa msumeno juu ya kichwa chake mpaka akajaliwa ni sehemu mbili, wala hilo lisimfanye yeye arudi nyuma katika dini yake. Khata kiramu Allah, sisi mashahidi juu ya watu wa Sham leo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia kabla mtu wazikwa na jeshi katika jeshi la muamrisha, qul la ilaha illa Bashar tanju, sema hakuna mola isipokuwa Bashar, yani huo rais wao ambaye kwamba ameangusha, ala qafaqa Allahu wajha, utakuwa ni mwenye kuokoka, tutakutoa. Na mtu yusema la ilaha illa Allah mpaka anakuwa ni mwenye kufukiwa. Bila shaka hayaanguki maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala inna al-iman idha taqa'a al-fitan bisham.
Kwa hiyo yale ambayo kwamba tunayaona katika biladu Sham leo na tumalizia katika dauru yetu, ikhwana alkiram, ni kuwa sisi katika zile bishara tuna sehemu ya kusadikisha mwanzo na vile vile kuharakika katika kuungana na ndugu zetu juu ya da'wa ambayo kwamba wao walitoka nayo katika uwanja ambao kwamba uko moto. Basi katika hii ardhi ambayo kwamba na ardhi nyinginezo, na tukawa ni wenye kupata habari zao na tumepata habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe ni wenye kuunganisha katika da'wa hii, tuwe ni wenye kuifanyia kazi, huenda tukawa wenye kupata kipande katika ile kheri ambayo kwamba wameandikiwa wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu sote tuunganika katika jambo la Uislamu, katika kadhia ya Uislamu ambayo kwamba Sham ilitoka na ikajitoa kwa damu na roho zao, wakawa wenye kukosa miji yao na majumba yao kwa ajili ya Uislamu. Basi ni juu yetu sisi kufanya bidii vile vile na kuchukua mfano wa subra ya watu wa Sham katika jambo kama hili mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alete nusura yake. Kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya watu wa Sham, tuba lisham, tuba lisham, habari njema juu ya watu wa Sham. Faqila li ayi dhalika ya Rasulullah, kwa jambo gani wana habari njema watu wa Sham, ewe mjumbe wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kusema, lianna malaikatu rahman basitatu ajnihataha alaiha, kwa sababu malaika wa mwingi wa rehma wamekuwa ni wenye kufungua mbawa zao juu ya biladi ya Sham. Kwa hiyo ikhwata kiram, bila shaka na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa karibu, biladu Sham ni biladi ambayo kwamba watu wake ni watu mansura kwa ajili ya Uislamu wao na kwa ajili ya huu Uislamu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kuharakisha nusra kwa watu wa Sham na tuonyeshe siku za izza na utukufu kwa biladu Sham kama vile ambavyo kwamba tumeziona siku nzito, basi awe ni mwenye kufurahisha nyoyo zetu tuzione siku za utukufu na izza na faraha na liwaya Allah subhanahu wa ta'ala kwa juu katika biladu Sham. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tutaingia katika mzungumzaji wa pili, tueleze hofu ya magharibi kurudi Uislamu. Kabla sijampatia nafasi, hakika ndugu zetu wa Sham wameonyesha mfano ambao kwamba katika ulimwengu hakuna mfano wa masahaba. Tukumbuke kina Bilal wanapoteswa na kuadhibiwa, ahad ahad ahad, hilo ndilo neno lao, na hivyo ndivyo watu wa Sham. Watu wa Sham wataka Uislamu. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama umma mmoja kushirikiana nao katika kuleta mabadiliko ya kweli ya Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu as-sadiqul amin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi: Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikin an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Ndugu zangu, wazee wangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, mada tutakayokuwa ni wenye kuizungumzia, tunataka kufafanua kwa nini wa magharibi wapambe wao na vibaraka wenye kuwaunga mkono wanakuwa na wasiwasi na kuhaha na hofu juu ya Uislamu, licha ya kuwa Uislamu ni dini nzuri iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Allah yatuambia inna dina inda Allahi al-Islam, dini mfumo kamili wa maisha uliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anautambua yeye mwenye kuumba mbingu, ardhi, viumbe na vilivyomo vyote ni Uislamu. Kama vile ambavyo twajifakhiri tunapokwenda kununua gari Japan ZX LX570, alafu Mjapani akakupa na manual. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuumba, akatuleta ulimwenguni, akatupa na manual ya Uislamu tufuate kwa kupitia kwa mafundisho aliyotuteremshia kwa Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. LX inapoharibika almost 20 million, unapompelekea fundi akiangalia akwambia hukutumia manual, ukuangalia manual vizuri, ndio maana hii gari unaichatia dosari. Allah yuatuambia waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirah min al-khasirin. Yoyote atakayekuwa ni mwenye kwenda kufuata Uislamu, dini nyingine kando na Uislamu, mfumo wa maisha mwingine kando ya Uislamu, hautokubaliwa. Atakuwa ni mwenye kuleta tabu hapo, atakuwa ni mwenye kuleta hasara. Tabu, dhiki tunazozikumba si kwa sababu ya Uislamu, bali ni kwa sababu ya kwenda kinyume na Uislamu. Sasa kwa nini wa magharibi leo dini kama hii iliyochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini nzuri ambayo yenda sambamba na maumbile ya mwanadamu, faaqim wajhaka lidini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim. Allah ametuteremshia Uislamu uenda sambamba na maumbile ya mwanadamu. Kila mwanadamu ana mahitaji msingi ambayo lazima ayashibishe: kula, kunywa na kukidhi haja. Ana ghariza, instincts, yuwavutiwa na kiumbe wa pili. Allah akaja akatuteremshia Uislamu mzuri kutuonyesha namna ya kuweza kushibisha ghariza kama ile. Kila mwanadamu yuwataka kuhifadhi mali yake na kuchuma. Uislamu ukawa ni wenye kushibisha ghariza kama ile, ikatuonyesha vipi tutakuwa ni wenye kumiliki, vipi tutakuwa ni wenye kuongeza mali, vipi tutakuwa ni wenye kudispose na kutumia mali kama ile. Kila mwanadamu yuwataka kuwa na nasaba na yojifakhirisha kwamba mimi na familia. Uislamu umekuja kutuonyesha namna ya kuweza kukidhi na kushibisha ghariza, instinct kama ile, kwa njia ya ndoa nzuri kabisa ambayo inakupa wewe heshima na hadhi na familia yako kwa jumla, na yule atakayekuwa ni mwenye kuolewa anapopita barabarani, hata kama umeshikana mkono, lakini wajua jana kadhi alisema zawajtu wanakahtu mpaka mwisho. Tofauti na urasilimali dini ya kimagharibi ambao huwa ni fedheha na aibu zilizomo. Lakini kwa nini wa magharibi leo alafu warudi waanza kuona tabu, hofu juu ya Uislamu, licha ya kuwa Uislamu ni dini yenye kuleta amani, utulivu, uadilifu, kisha uadilifu wa kupita kiwango cha mustawa wa akili ya magharibi. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Mwenyezi Mungu yuwatuamrisha sisi uadilifu. Watu leo wana wahda walia, watu wanakuwa ni wenye kupata tabu, mfadhaiko mkubwa kwa kukosekana uadilifu, amani na utulivu. Uislamu umekuwa ni wenye kukabidhi suala kama hilo kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kwa nini leo watu wapata tabu?
Na kwa nini leo wa magharibi wao watakuwa na hofu licha ya kuwa Uislamu kama huu unatuamrisha sisi uadilifu? Uadilifu uliowafanya watu ulimwenguni kwenda kwenye serikali ya khilafa kusoma. They call it benchmarking. Benchmarking. Kawaida serikali hizi huwa ni zenye kutuma watu kwa serikali nyingine kwenda kusoma mambo mapya ambayo yafanyika kule, kwa serikali zao hakuna, ili wapate kuboresha utoaji wa huduma kwa watu. Wakati wa khilafa ya Omar radhiallahu ta'ala anhu, mfalme wa Fursi Kisra alituma jumbe entourage, bwana nendeni kwa serikali ya khilafa mkasome, mkafanye benchmarking, muangalie kuna kitu gani ambacho wao wanacho, sisi huku kwetu is missing. Mbona kwetu sisi wahaka? Mbona kwetu sisi mwida attempts za coup, mwida assassination, mwida fujo, chaos? Na hebu nendeni mkafanye benchmarking, nendeni mkasome, tuone kuna kitu gani kule ambacho wao wanacho sisi hatuna. Wakawa ni wenye kutumwa wajumbe kama wale, wakaja paka kwa mji wa Madina. Omar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, yeye ndo Amirul Mu'minin. Wakaanza kutafuta, yuko wapi Amirul Mu'minin, jumba lake liko wapi Kisra? Manake walipokuwa ukitoka kwa Kisra kule, wajua huku kuna majumba ya kifalme na walinzi wakali kabisa. Kwa hivyo watafuta jumba la kifalme liko wapi Omar, tupate kuzungumza naye. Wala kwamba hakuna jumba la kifalme hapa. Omar yaishi katika nyumba miongoni mwa nyumba za kawaida, nyumba yake, bali hali yake taabani zaidi hata ukilinganisha na baadhi ya nyumba za watu wengine. Si tumeambiwa tuje kusoma huku, tujifundishe mambo ambayo nyinyi munayo, sisi hatuna. Kwa hivyo Omar yuko wapi? Yuko hapa karibu tu, nendeni mtamuona pengine. Wakaanza kumtafuta huku na kule, Omar haonekani. Itabidi sasa uulize watu, Omar yuko wapi jamani? Oh, Omar mumempita huko mtokako ndiko yuko. Ah, jamaa usituzungue, si tumepita sasa hivi huku na hatujamuona Omar. Mnaja kumwona Omar? Fulani fulani, hebu mpelekeni, wataka kumwona Omar. Yuarudishwa kule alikopita. Mambo gani jamani, hapa mimi nimepita na sikuona Omar. Katika kichwa chake ana kumbukumbu ya kule atokako, kiti kikubwa cha kifalme, askari ambao sura zao wakikuangalia we mwenyewe ushajua kwamba nimetishiwa kifo kabla hajakwambia. Hakuna PS, hakuna personal assistants wale wanaoita, ambao midomo yao na sifa zao ni zile alizozisifu na kuzizungumza Patrice Lumumba, chafu, mbovu, jeuri, mafidhuli, ambao wakifungua mdomo mja mwema hudhani pengine ni dirisha la Jahannam. Hakuna watu wa kuwapiga wengine visukusuku. Huku ndiko Omar aliko mwanipeleka? Kwambia ndiyo. Hafidh Ibrahim alitunga shairi akilizungumzia kisa kama kile akisema, waraa sahiba Kisra an raa Omara baina ar-ra'iyati utulan wa huwa ra'iha wa ahduhu bimuluki al-fursi anna laha surun min al-junudi wal ahrasi yahmiha ra'ahu mustaghriqan fi nawmihi faraa fihi aljalalata bi asma maaniha. Yule mjumbe wa mfalme aliyetumwa alipokwenda kuonyeshwa Omar ni huyu hapa, alishtuka akawa ni mwenye kupigwa na buta. Waraa sahiba Kisra an raa Omara, akawa ni mwenye kupigwa na butaa na mshtuko mkubwa kwa kumwona Omar namna alivyo amelala bila ya kuwa ni mwenye kusumbuliwa na mtu yoyote, licha ya kuwa yeye ni mlinzi, msimamizi wa watu. Yatarajiwa patakuwa na mashtaka na kongamano la watu wengi sana pale wa kupeleka malalamishi, lakini Omar amelala, hana mlinzi na hakuna mtu ambaye anayekuwa ni mwenye kumtaradhi. Amejifinika Kijiguo kada tulul ahdi yubliha, kizee kinakaribia kuchanika kwa sababu ya uzee wake. Fauqa thara tahta dhilli dohi mushtamila, amelala chini ya kivuli kwenye mchanga, amefinikwa na vuli kubwa la mti, amejifinika kibuo. Kada tulul ahdi ubliha, inakaribia kuchanika kwa sababu ya uzee. Akamwangalia amelala, fahana fi ainihi makana yakbabu, yakawa duni yale ambayo jana alikuwa akiyatukuza, kwa sababu amekwenda kuona utukufu bi asma maaniha, kwa maana yake ya ukweli. Alikotoka anajua kwamba wafalme huwa wamezungukwa na askari na walinzi, kuta za askari na walinzi ambao hawana mchezo. Lakini hapa amekuja kusoma, kumbe kuna mtawala, mtu aweza kutawala kwa amani na utulivu na uadilifu kiasi ya kuwa akaweza kulala chini ya mti mchangani na hakuwa ni mwenye kuzungukwa na mtu mwingine yeyote kumlinda. Yale ambayo jana alikuwa akiyatukuza yakawa duni kwake, kwa sababu ameona utukufu kwa maana yake halisi. Akamwambia Omar, waqala qawlata haqi, akawa ni mwenye kuzungumza maneno yale ya haki kabisa. Asbahta mathala wa asbaha aljilu ba'da aljili yarwiha, umekuwa ni mfano, you become a typical example of leadership, true leadership. Watu watasoma kwako, na baadaye kila kizazi baadaye kitakachokuja kitakuwa ni chenye kuzungumzia amani, utulivu, uadilifu ambao mnaofanya au unapatikana kwa sababu ya Uislamu. Aminta lamma aqamta al-adla bainahum, wallahi umepata amani na utulivu kwa kule nyinyi kushikamana na Uislamu wenu, utawala wenu wa Kiislamu wa khilafa unaulingania amani, utulivu na uadilifu. Fanimta nauma kariri liaini haniha, ndio maana ukaweza kulala wewe usingizi mzuri mwanana bila kuingiliwa. Ametumwa atokako serikali kuu ya Kifusi siku zile, Persian Empire, amekwenda kutumwa kwenye khilafa ya Kiislamu akafanye benchmarking, akasome kitu ambacho kiko kwenye khilafa wao kule hakuna, chaos, pandemonium, fujo tu siku zote, assassination na nini na nini. Akija amuona kiongozi mkubwa wa serikali kubwa amelala chini ya mchanga, chini ya kivuli, hana hata mlinzi mmoja. Lakini kule kwa waahdu bimuluki alfursi anna laha surun min aljunudi wal ahrasi yahmiha, kule tutokako shekhe, ndume za kisawasawa zimezunguka, hawana mchezo. Akikuangalia huwa ni onyo la kifo kabla hajakufungulia mdomo. Kwa nini? Wamekosa amani, utulivu, kwa sababu ya kukosa uadilifu. Uislamu hakuna. Kwa hivyo akashtuka, amekuja kusoma. Jamani, kuna dini mzuri zaidi ya hiyo? Kiongozi yuko mtaani amelala, amani, utulivu, uwezo ukampita hata habari hujui kama ni yeye. Lakini kwa nini wa magharibi wao watakuwa na wasiwasi na hofu ya Uislamu licha ya kuwa Uislamu ni mzuri namna hii? Ndugu zangu na wazee wangu Waislamu, kwa sababu wa magharibi wana mambo ambayo pindi Uislamu utakapokuwa ni wenye kusimama, basi itakuwa ndio mwisho wao. Hiyo ndiyo hofu yao. Jambo la kwanza, wa magharibi ndio mashabiki na wafuasi sugu kabisa wa shaitani rajim. Yaani katika sehemu ambayo Iblis for granted ajua mimi nina wafuasi staunch ambao hawana sifa ya kunibetray ni kwa magharibi. Na kwa sababu yeye alichukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala atawapoteza waja, basi anao proponents wake wa nguvu nao ni wa magharibi. Hawawezi kukubali kuona mwanadamu amekuwa ni mwenye kuitikia hukumu au taa moja ambayo yeye Iblisi ilimshinda, alafu leo nyinyi msimamishe khilafa, ahkamu za Allah zote kiukamilifu, ikiwa sijida tu peke yake imemshinda.
Yeye na wafuasi wake bila shaka watakuwa ni kizingiti, hawezi kukubali. Hiyo ya kwanza, nafikiri imeeleweka. Wafuasi wakubwa wa Ibilisi ni wao, na kwa sababu Ibilisi ni adui wa mwanadamu na ahkamu za Allah na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi na wao wanakuwa ni wenye kuhifadhi ngome ya amiri wao. Ya pili, wa magharibi wanakuwa ni wenye kuwa na hofu na wasiwasi kwa sababu ya maslahi yao. Wao ndio wauzaji na watengezaji wa silaha wakubwa ulimwenguni. Katika zile biashara zenye kutengeneza senti kubwa kabisa nyingi ulimwenguni ni biashara ya uuzaji na usambazaji wa silaha. Ni wanaharakati wa Hizbu Tahrir. Hapa nikizungumza kuhusu masala demand and supply dynamics, nyinyi mwanielewa. Hiyo ni neema, na siku ya kiyama mtakwenda kuulizwa, eh? Kuna watu hapa wajionelea tabu maishani, maisha yamekuwa magumu, na wallahi they don't know even the causes, sababu za hawajui, bali siku zote wao watakuwa ni wenye kulaumu utawala na kiongozi na muungano na chama hichi baada ya kingine, lakini nyinyi mwajua hiyo ni neema, na siku ya kiyama mtakwenda kuulizwa. Kulingana na nidhamu ya kirasilimali, economic system ya kirasilimali, demokrasia hii, huo ni wenye kutengeza kitu makusudi ili yule mwenye kukitengeza awe atakuwa ni mwenye kufaidika, sawa kiwe ni cha heri, kiwe ni cha shari, kiwe ni kizuri, sawa ni kibaya. Wao katika kampuni 100 kubwa ulimwenguni, 4 za Amerika ndizo wenye kutengeneza pesa nyingi, na kulingana na Stockholm International Peace Research Institute watengeza zaidi ya 592 billion ya pesa za dala, eh? Sasa msipopigana soko lake liko wapi? Kwa hivyo lazima ataanzisha vita Iraq, Syria, Congo, wapi wapi wapi, alafu kutakuwa kuna nini? Kuna demand, kuna soko ya nini? Ya silaha. Angalieni mahali popote pale watu wamepigana zaidi ya miaka 30, watu hawajazaliwa, mpaka tumezaliwa twaona, twashuhudia na miaka mingine. Hujasikia hata siku moja kuna uhaba wa nini? Wa risasi na bunduki. Watu wapigana, lakini hakuna utovu wa nini? Hakuna uhaba. Bwana, leo kumepungua silaha, risasi zatoka wapi? Arms dealer somewhere yuwafaidika. Pale pana demand, lazima kuwe na supply, lazima kuna soko, lazima kuzalishwe na watu wapewe. Na kila wanapokuwa ni wenye kutengeza silaha mzuri zaidi, soko linakuwa kubwa zaidi. Na hivyo walifanya Suria, especially Russia, walipokuwa ni wenye kutengeza silaha latest hizo sasa, walikwenda kuzifanya marketing wapi? Suria, kapata soko. Watu wakaanza kuona, oh, kumbe kuna silaha mpya latest ya kuweza kurusha mizinga mipya ile, watu wakaanza kununua. Demand and supply dynamics, consumer perception, cost au production cost, hizi zote zinaweka mahali kwa ni prime au mahali pawe patakuwa pana soko muhimu kabisa. Kwa hivyo kukikosekana amani, wao wanakuwa ni wenye kufaidika. Ukiwa kuna amani na utulivu na uadilifu, inakuwa ni yenye kukosekana. Kwa hivyo lazima hawatokubali mwanzo kutuletea Uislamu alafu museme amani, utulivu, haki, kila kitu, mpaka watu wao watakuwa ni wenye kulala kama Omar, viongozi watawala nana, hakuna hiyo. Lazima muwe mwekwe hectic hivi tension, wana create tension makusudi, ili kusudi kuwe kutakuwa kuna demand ya kuweza kupata silaha. Hali kadhalika, miongoni mwa mambo ambayo wao wanakuwa ni wenye kuhofia katika maslahi yao ni biashara kubwa kabisa yenye kuwatengezea pesa ya sex industry, biashara ya ngono inawatengenezea mamilioni mabilioni ya pesa. Huku kwetu watu hawafanyi sana, au pengine wajificha ficha, lakini kikwao mkienda mkiangalia sex industry worth yake ni zaidi ya trilioni ngapi ya Kenya sijui. Alafu sasa mje kuleta Uislamu museme kwamba bwana zina hizi haramu sijui nini nini, hii soko kama hii, alafu baadaye Hamuoni kwamba nyinyi mwaleta tabu? Kwa hivyo okay, Uislamu wenu mzuri, dini yenu mzuri, uadilifu, haki, amani, utulivu, lakini yavunja maslaha. Kwa hivyo inakuwa ni vitishio, watu wanakuwa ni wenye kuiogopa. Usizungumze kuhusu ulevi, usizungumze kuhusu ulanguzi, sawa iwe ni wa madawa, sawa iwe itakuwa ni wa watu ama pesa. Industries kama hizi zinakuwa ni zenye kutengeneza trillions and billions of money, ambapo ukija Uislamu wajua kwamba financial system yao ita collapse. Hakuna tena mambo ya gambling, hakuna tena mambo ya masala kamari, riba, sijui nini. Hizi zote zita freeze, na zikifreeze inamaanisha kwamba nyinyi mtakuwa mmewatia hasara, mmewaumiza. Nyingine ambao wao wanaokuwa ni wenye kuhofia wa magharibi ni kupoteza nguvu na mamlaka yao walionayo, ubwana, power. Wanakuwa ni wenye kusimamia ulimwengu mzima leo, tawaan au karhan, sawa mtu yuwapenda au yuwachukia, iwe ni katika utawala, iwe ni katika elimu, iwe itakuwa ni katika agriculture na kadhalika. Hata GMO ni financial slavery tu ya kawaida. Ikiwa mimi nitakuuzia wewe tunda ambalo halina mbegu au haliwezi kuzaa isipokuwa uje kwangu, kesho ukikosa utakuja kwangu, mimi na decision, discretion ya kukuuzia kwa bei ninayoitaka. Wewe si slave, wewe you are my slave, you are my slave. Unanielewa? Nitakuuzia tunda tamu zuri, lakini huwezi kuenda kuweka mbegu nyumbani wewe mwakani ukapanda tena. Hapana, ni kwamba ukihitaji umelitumia uje kwangu na maamuzi, bwana, nitakuuzia kwa bei ya jana ama ya leo imepanda, sitaki. Na ukitaka ni hivi, ukiwa hutaki kufa. Kwa hivyo mimi nakucontrol financially, wewe ni mtumwa wangu kiuchumi, uchumi na kumaliza. Na hii ndiyo hali ambayo wa magharibi wanakuwa na hofu juu ya nini? Ya Uislamu na khilafa kurudi. Licha ya kuwa Uislamu ni dini nzuri, licha ya kuwa Uislamu waleta amani, licha ya kuwa Uislamu waleta uadilifu, uadilifu ambao leo nyinyi Waislamu kwa jumla, nimezungumza kuhusu wanaharakati wa Hizbut Tahrir, leo Waislamu kwa jumla, angalia namna vijana wanavyopata tabu leo ulimwenguni na Kenya, wataka bwana twapotezwa twa Uislamu hakuna freedom of expression, masala ya uhuru wa kujieleza sijui nini hatuna. Hatuzungumzi maneno na kuboboka maneno ovyo ovyo, no. Sisi tunazungumza na kufanya mambo responsibly, lakini sisi kama Waislamu tuna religious duty obligation ambao ni mandated by Allah subhanahu wa ta'ala, amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Twaweza kumwamrisha na kumzungumzia yeyote mahali popote kwa lugha mzuri, hata awe nani. Bali Uislamu watuambia afdalul jihad kalimatul haq inda sultani jair. Jihadi bora kabisa, the best of jihad ni mtu kuzungumza haki mbele ya mfalme, a tyrant, kiongozi yule mbaya mwovu, alafu mwambie qala Allahu qala Rasul. Hii hadithi watu waielewa makosa, waelewa ili mtu apate kumwambia kiongozi mpaka yule kiongozi ni mbaya, lakini si hivyo. Ni kwamba Waislamu sisi kisiasa, siasa zetu zinatabikishwa na viongozi kama vile ambavyo inatabikishwa na raia kwa kufanya muhasaba, accountability yule kiongozi, sawa au yuko sawa au amekosea. Angalia, hakuna mtu mzuri kama Rasul sallallahu alaihi wasallam, sio? Nazungumzia hii hadithi, si lazima ati kiongozi awe mbaya, hapana, hata akiwa mzuri kama vile Rasul sallallahu wasalamu alayhi alikwenda kukopa mahali, alafu akachelewa kidogo kulipa. Yule alikuwa akimdai akamwona, hawa kina watoto wa Shama ukopesha ni sahau, my friend, chelewa sana kulipa deni. Akamfuata akamvuta kwa nguvu mpaka akamtoa alama. Maswahaba ya kuna nini? Akamwambia huyu ana haki, ana haki huyu. Omar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akizungumza na taifa. Alipokuwa akizungumza na taifa awaambia, ismau wa atiu, nisikizeni jamani na munitui. Wale maswahaba Waislamu wakamwangalia, ni wajibu kwa wao amru bil ma'ruf na nahi munkar, ni lazima tuzungumze.
Uislamu unatupatia sisi uwajibu, sio ati uhuru which is inundated and pregnant with limitations. Hapana, ni lazima katika Uislamu amru bil ma'rufi wa nahi anil munkar. Omar alikuwa amegawanyia watu nguo za kushona kanzu, kila mmoja akapewa kipande chake cha nguo. Yeye alikuwa mbonge wa mwili alafu mrefu, kile kipande kimoja akimtoshi. Alipokuja kupanda juu ya mimbari, waambia watu nisikizeni na munitui, amvaa vipande viwili. Wale wakamwangalia, alafu akamwambia la sama wala toa. Ngoja mwanzo, kabla hatujaendelea huko, wewe unataka tukusikize tukutii, mwanzo tuambie hii ya pili umepata wapi, moja ikutoshi. Amirul Mu'minin, khalifa huyo kiongozi mtawala, yuwafanyiwa accountability na umma. Omar akasema kweli, Abdallah mtoto wake, kwa wapi mwanangu, hebu nijibie. Raia wataka kujua hii nguo ya pili nimeipata wapi. Abdallah akasema ni kweli, babangu ni vile mnavyomuona mashallah. Kwa hivyo ile yangu alionipa kipande kimoja ndio kile nimempa kashona. Akamwambia sasa tuendelee. Radhiallahu ta'ala anhu, huo ndio Uislamu. Omar radhiallahu ta'ala anhu yuwazungumza na umma, awaambia nisikizeni na munitui jamani. Mmoja katika maswahaba asimama na upanga, aombe Omar, uona huu? Naam, basi ukifanya blanda tutakunyosha na huu. Hatukuambii wewe wa leo umwambie kiongozi wa kirasilimali demokrasia nitakunyosha nani bunduki. Usimwambie hivi. Wewe nenda kaulize tu bwana, mbona mshahara wako na mali ulionayo iko in inverse proportion, alafu uangalie kesho uko wapi. Mbona mshahara mdogo pungua huko, lakini utajiri kila kukicha. Katika Uislamu ni wajibu kwetu sisi kufanya muhasaba, kuwahasibu na kuwaambia viongozi kama hao, na ni amri kutoka kwa Allah. Kwa hivyo ikiwa ni Gen Z, Gen Alpha, hata ikiwa kutapatikana pia Gen Z Anthropos, basi waje katika Uislamu. Wallahi, amru bil ma'ruf na nahi munkar mutazungumza sana na hakupotei mtu. Take it from us. Uislamu ndio uliotuambia sisi, hakupotei mtu. Leo watu wapotezwa, nyinyi mwashindwa kuwapa shekhe dhahabu, mmeshinda. Watu watafuta solution, wengine mpaka Uislamu wako ndani ya mavi, alafu baadaye wataka kujitohirisha. Kama vile ambavyo hatuwezi kupata maji baridi kutoka kwenye moto, basi mfumo ambao sote tumekubali kwamba ni muovu tangu mwanzo, watu wote wakubaliana kwamba wakoloni nana ni waovu, hawawezi kutuachia nidhamu ya kimaisha, mfumo wa kimaisha, capitalism, democracy, alafu ati iwe itakuwa na nzuri yenye kukuokoa wewe na kukupa wewe haki yako. Hatutarajii maji baridi kutoka kwenye moto. Hakuna maji baridi kwenye moto yako. Ikiwa tukubaliana ukoloni ni muovu, basi system yake ilikuwa lini mzuri? Omar ambaye sisi tutakunyosha kwa upanga, akasema alhamdulillah, kuna ndume hapa ambazo ziko tayari kunirekebisha mimi nitakapokuwa nimekosea. Usimwambie leo kiongozi wa kirasilimali magharibi au mwingine nitakunyosha na AK47. Mwambie mshahara wako baba na mali ulionayo ziko in inverse proportion, huko kwa decrease, huko kwingine kwa increase. Alafu tuangalie kesho, hakufiki. Lakini Uislamu umetuwajibisha sisi kuzungumza na kuapya kwa njia mzuri ya adabu na heshima,